Naam, habari gani? Habari za usiku mtazamaji, popote pale ulipo, nikukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu utakapo nami Captain Mike Malue nikikuletea habari za kimichezo ambazo zimejiri, na tunaanza moja kwa moja kuangalia klabu ya soka ya Yanga imesaini mkataba wa mwaka mmoja na mshambuliaji Saidi Ntibanzokiza kutoka nchini Burundi. Ntibanzokiza ni miongoni mwa wachezaji wenye mafanikio na heshima kubwa nchini Burundi. Amesaini kandarasi mbele ya mkurugenzi wa uendeshaji wa GSM Engineer Hersi Saidi hapo jana. Ntibanzokiza alitumikia timu yake ya taifa kwenye mechi ya kirafiki ya kalenda ya FIFA dhidi ya Tanzania na kufanikiwa kufunga bao pekee la ushindi la Burundi. Ntibanzokiza amevitumikia vilabu kadhaa barani Ulaya na kucheza ligi kubwa kama vile Ligi 1 ya Ufaransa, ligi kuu ya Uholanzi pamoja na ligi kuu ya Uturuki. Mshike Mshike Viwanjani imezungumza na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Saidi kutaka kufahamu undani wa usajili huo.
Sajili amesign mkataba ambao ataanza kutumikia mkataba huo tarehe 15 Novemba 2020, mkataba wa mwaka mmoja na nusu, manake utakwenda nusu ya msimu huu na full next season, manake mkataba wa msimu mmoja na nusu. Lakini zaidi ya hapo ataripoti kuitumikia club baada ya kuwa amemaliza majukumu yake ya national team ambayo nchi yake inatarajia kucheza mechi ya qualifier, mechi ya pili ya tarehe 15 Novemba. So baada ya hapo ataripoti kujiunga na club.
Zimana, Cedric Amis, Saido. Ukisikia zilongwa mbali zitendwa mbali, ndio hiki ambacho tunakiona. Saka nyoka ya sako bako, Saido Ntibazonkiza hatimaye anawaandikia bao Burundi. Deflection, mpigwa mpira mgumu kushoto kulia na kufumba kufumbua David Mapigano.
Wekundu wa Msimbazi Simba kesho Jumanne saa 11 jioni itashuka dimbani kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Ndanda FC kutoka Mtwara inayoshiriki ligi daraja la kwanza. Mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Azam Complex ukiwa na lengo la kujiandaa na mzunguko wa sita wa ligi kuu Tanzania Bara. Afisa habari wa Simba Haji Manara amewataka mashabiki wa klabu hizo kujitokeza kwa wingi Azam Complex kushuhudia burudani walioikosa kwa takriban wiki moja.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam, hususan maeneo ya kuanzia Mtoni, Mbagala, Chamazi, Charambe, Kigamboni na wote wanaozunguka jirani jirani na Chamazi, kesho Jumanne saa 11 jioni, champions wa nchi Simba Sports Club ndani ya dimba la Chamazi versus Ndanda FC wanakuchele kutoka pale Mtwara. Mechi hii ukijaribu kuikosa unajitafutia kisukari, kwa sababu kesho sasa hatugawi pira biliani. Kesho ni pira vile vikato vidogo vidogo, yani pira, sambusa, kababu, kalimati, kachori, alafu tunakupa na sharbati. Yani ukimaliza unapigwa na sharbati, kwa sababu tunaenda Chamazi na kule mambo yao visukari visukari vya ice cream. Njoo uangalie kesho. Hapa Chris Mugalu, hapa Meddie Kagere, hapa John Bocco, hapa Bwalya, hapa Miquissone, hapa Miraji Athmani, hapa Ajibu, hapa Aishi, hapa Beno Kakolanya, hapa Shomari Kapombe. Unahitaji nini tena? Kocha Svensson unamjua, ten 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 ten, kaachia na mtu umo. Chamazi saa 11 jioni, Simba bingwa wa nchi versus Ndanda FC.
Kwa upande wao kocha wa Ndanda Ngawina Ngawina amesema mechi ya Simba itampa taswira ya kikosi chake kuelekea mechi yake ya ligi daraja la kwanza dhidi ya African Sports kutoka. Ngawina anakuja na taarifa hiyo.
Tunakutana na Simba, ni timu nzuri, ni timu bora katika nchi. Mimi nasema ni kipimo tosha kwangu kwa wachezaji wangu. Mimi nasema ni sehemu ya wachezaji wangu pia kujifunza.
Na ukiangalia kwa kikosi chako una wazoefu ambao tunaweza kusema ni wakongwe katika soka. Kwa kiasi gani unaona wanaweza kukusaidia katika mbinu ama mikakati yako ya kuelekea kutafuta nafasi ya kupanda ligi kuu?
Mimi nasema unajua mpira wa miguu ni mchezo ambao wa wazi, mchezo ambao unaonekana kiwanjani. Mimi nasema wachezaji wangu na senior player kweli wanaweza kunisaidia kama watacheza kwa 100%. Mimi nasema wakijipanga na mimi nikijipanga na viongozi wakijipanga, tukikaa vizuri, mimi naamini timu tutairudisha kwenye ligi kuu.
Kesho mchezo dhidi ya Simba, tutarajie nini? Utabadili kikosi ama utaweka wakongwe wapambane Ili kuonyesha uwezo wa kikosi chako, kukupa mwanga mnaelekea wapi?
Mimi nasema mechi hii sitazami sana, lakini mimi natazama mechi yetu ambayo tunakwenda kucheza Jumapili. Mimi nasema mechi ya kesho itakuwa sehemu ya maandalizi yangu ya kwenda katika mchezo wangu wa Tanga. Mimi nasema nitawatumia wachezaji ambao wako tayari na watanifanyia kazi nzuri.
Kikosi cha maafande wa JKT Tanzania kimeendelea kujifua tayari kuwakabili Ruvu Shooting katika mchezo wa mzunguko wa sita utakaopigwa katika dimba la Jamhuri Oktoba 14. Timu zote mbili zitakutana baada ya kuambulia vichapo kwenye michezo yao ya mzunguko wa tano, na hapa kocha wa JKT Tanzania Abdalla Ahmed Bares anasema watavunja mwiko wa kufungwa mchezo ya nyumbani.
Tumshukuru Mungu tumemaliza mapumziko yetu ya siku mbili, nadhani tulikuwa katika training. Na sasa vijana wote kama unavyoona leo ongezeko la wachezaji wamekuwa wengi, pamoja na vijana wetu under 20 wameshawasili. Na wale ambao walikuwa majeruhi wanaendelea vizuri, na sasa hivi tumeshaanza na mazoezi hapa, na imani sasa kikosi kinazidi kutanuka, na sasa kilichobakia ni kuiandaa timu yetu ili tuone sasa tunafika yale malengo ambayo tunahitaji. Mipango yetu ni ushindi kama unavyojua wakazi wa Dodoma na sisi wenyewe wachezaji, viongozi, benchi la ufundi bado hatujapata faraja kubwa kwa sababu matokeo kidogo yamekuwa magumu kwetu. Lakini hata hivyo tulipo sio pabaya, na maana tunahitaji kuona tunakaa pazuri katika mchezo huu.
Kocha mkuu wa Mbeya City Amri Saidi amewataka wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo kumpa muda ili aendelee kukiunganisha kikosi hicho baada ya kumbeza na kumtaka aache ngazi baada ya timu hiyo kupoteza michezo minne iliyopita na kutoka suluhu mchezo mmoja. Saidi amesema yeye sio wa kwanza kufungwa bali anawaomba mashabiki kumvumilia huku akiwaahidi ushindi katika mchezo ujao dhidi ya Dodoma Jiji FC utakaochezwa kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma Ijumaa hii. Kakuru Msimu anakuja na taarifa hiyo.
Mbeya City, timu iliyoanza ligi kuu kwa kujikongoja na kupoteza matumaini kwa mashabiki waliokuwa wakilalamikia. Hii ni kutokana na mwenendo usioridhisha wa timu hiyo na lawama zote zilikuwa zikimwangukia kocha mkuu Amri Saidi. Lakini mapumziko ya kupisha kambi ya Taifa Stars yamempa matumaini Amri Saidi kurejea mchezoni.
Katika wiki hii yote kuanzia kwenye mazoezi wachezaji wangu wana score magoli mengi sana. Kwa hiyo hii inanipa mimi faraja na ni kwa sababu tu kuna utulivu na jinsi tunavyokaa kuwajenga kiakili. Kwa hiyo nina matarajio na nina imani kubwa mechi yangu ya Mbeya City na FDL Dodoma, nafikiri kuna uhakika kabisa wa asilimia 50 hadi 70 kwenda mbele kwamba naweza nikapata matokeo.
Sasa Saidi anaangalia na kufanya maboresho ya kikosi chake kabla ya mchezo unaofuata. Hata hivyo, suala la yeye kuondoka anadai sio mwarobaini wa Mbeya City kufanya vizuri na kwamba kauli ya mwisho ni ya uongozi ambao ni halmashauri ya jiji la Mbeya.
Mbeya City ilianza na Mwambusi aliondoka, alikuja Swazilimo aliondoka, alikuja Kina Firi aliondoka, na sasa yuko Amri Saidi tena kocha mzalendo, naye vile vile ataondoka. Mimi nafikiri labda kama tatizo ni coach, basi hamna matatizo. Sisi kama makochi, kama mimi Amri Saidi nitasikiliza tu taratibu za mwajiri wangu, lakini mimi sitotoka kwenye plani yangu ya kusimamia timu.
Jumanne hii kikosi cha Mbeya City kinataraji kusafiri kuelekea mkoani Dodoma ili kufanya maandalizi ya mwisho kabla ya kuwavaa wenyeji wao Dodoma Jiji FC.
Ilikuwa tuondoke kesho asubuhi kwa sababu jioni tulikuwa tunasimama Iringa na kucheza mchezo wetu mmoja wa kirafiki. Baada ya hapo tunasogea Dodoma, lakini kwa sababu mpaka sasa hivi bado utaratibu wa safari yetu ya kesho kwenda kwenye mchezo wetu na Iringa hujakuwa na uhakika, bado tupo, lakini siku ya safari nafikiri itakuwa Jumanne.
Kiu ya mashabiki na wapenzi wa soka ni kuona timu yao ikifanya vizuri kwenye michezo yake ili kuongeza hamasa ya kuishangilia katika michezo yake ikiwa nyumbani ama ugenini. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Taarifa hiyo na tupeleka mapumziko mafupi, usiondoke hapo ulipo, tutarudi hivi punde. Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi na tumerejea hapa tukiendelea na habari za kimichezo. Kamati ya maandalizi ya mashindano ya taifa ya mpira wa kikapu jijini Dodoma imekamilisha mchakato wa upatikanaji wa viwanja na sehemu za malazi kwa ajili ya timu zinazoshiriki mashindano ya CRDB Bank Taifa Cup yatakayoanza kutimua vumbi Novemba 12 mwaka huu. Taarifa zaidi kutoka Dodoma na George Mbara.
Mashindano ya taifa mpira wa kikapu yatafanyika katika uwanja wa Chinangali Park jijini Dodoma, huku kambi na mazoezi kwa timu shiriki ikiwekwa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Don Bosco na uwanja wa vijana. Mjumbe wa kamati ya maandalizi Dr. Derek Mafuru, baada ya kukagua maeneo ambayo yatatumika kwenye mashindano haya, anaeleza hatua iliyofikiwa kwenye maandalizi.
Kama mnavyoona, tuko katika maandalizi ya Kagua viwanja kuona mazingira ya uwanja yako vizuri, lakini kiachana kukagua viwanja ambavyo tutavitumia kwenye mashindano, kiwanja kimoja wapo ni hichi na kingine kiko pembeni, lakini tumekagua viwanja ambavyo timu wakati zipo hazina game zinafanyia mazoezi. Tumekagua viwanja mahali ambako timu zinafikia, hosteli za UDOM, kuna viwanja Don Bosco, kuna viwanja vijana Area C, kwa viwanja viko mingi.
Dr. Mafuru anatoa wito kwa mikoa kuja Dodoma kwa wingi kwa ajili ya mashindano hayo, lengo likiwa ni kurejesha heshima mchezo huo nchini.
Lakini zaidi ya yote ni waombe mikoa, timu shiriki, viongozi wenzetu wa mikoa tushirikiane, timu zije, mashindano yawe ya kipekee, yawe ya tofauti kabisa. Tunatarajia mashindano haya katika historia ya basketball, watu watajifunza kitu na yatakuwa ya mfano wa kuigwa au yataacha rekodi kubwa sana.
Mjumbe huyu ambaye pia ni katibu wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Dodoma Dorba anasema mashindano hayo yataibua hamasa kwa wananchi.
Mashindano haya yataleta chachu, hamasa, kwa sababu familia ya basketball na watu wengi wapenzi wa basketball wataona, watajifunza kitu. Kitendo cha kupokea wageni na tournament kubwa kama hii kufanyika Dodoma ni fursa kwa wana Dodoma na inaleta mchango mkubwa na hamasa kwa familia ya basketball.
Hiki ni kiwanja kikuu ambacho kitafanyika michuano ya ligi ya taifa ya mpira wa kikapu hapa Dodoma, lakini vile vile tumepata kuona viwanja vingine ambavyo timu zitazofika hapa zitafanyia mazoezi pamoja na hostel zilizoko katika chuo kikuu cha Dodoma UDOM. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Wakati huo timu ya mpira wa kikapu ya mkoa wa Iringa imetamba kuleta ushindani katika michuano ya CRDB Taifa Cup kutokana na kuona wachezaji wenye vipaji sanjari na mazoezi ambayo wameanza wiki iliyopita. Kocha wa timu hiyo Edwin Michael amesema msimu huu wachezaji wengi wamejitokeza kwa wingi ili kuweza kucheza michuano hiyo ya CRDB Bank Taifa Cup.
Kipindi kingine ungekuwa umekuja hapo ungekuta Taifa Cup inakaribia, lakini ni vijana wachache sana wapo kwenye mazoezi kwa sababu udhamini ulikuwa kidogo ulikuwa uko vizuri. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu udhamini mzuri na watu wana uhakika wa maisha, hasa wachezaji watakapokuwa Dodoma pale kushiriki, ndio maana unaona vijana ni wengi sana hapa, lakini bado tuna challenge na vijana wengi wanatokea ni hapa hapa mjini. Bado hatujapata vijana kutoka maeneo ya Mafinga kwa sababu ni timu ya mkoa ambayo inatakiwa iende ikawakilishe, sio timu ya hapa Luko. Kwa hiyo bado tunatoa wito kwa wachezaji, tuna wachezaji wazuri sana pembezoni huko, waje hapa wakusanyike, wa join program ili twende tukawakilishe vizuri.
Naam, kumbuka tu michuano hiyo ya CRDB Bank Taifa Cup itarushwa moja kwa moja kupitia kituo chako cha Azam TV kupitia Azam Sports 2. Timu ya taifa ya mpira wa miguu ya wanawake Twiga Stars na ile ya chini ya umri wa miaka 17 imealikwa kushiriki michuano ya soka ukanda wa kusini mwa Afrika COSAFA itakayoanza kutimua vumbi Novemba 2 hadi 14 mwaka huu nchini Afrika ya Kusini. Tayari timu hizo zipo kambini kujiandaa na mashindano hayo, ambapo msimu uliopita timu ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 ilishiriki mashindano hayo na kutoa ubingwa. Mshike Mshike Viwanjani imepata nafasi ya kuzungumza na kocha wa timu hiyo Bakari Shime, na hii ni taarifa yake.
Kwa sura ya timu mbili Afrika ya Kusini, lakini zinazokwenda kiuhalisia ni timu tatu, kwa sababu timu ya under 20 nusu yake wako kwenye senior team na nusu wako kwenye timu ya under 17. Kwa hiyo yale maandalizi yetu ya mechi dhidi ya Senegal yanaendelea, kwa maana timu bado inaendelea kufanya mazoezi na itaenda kupata hizo mechi za kimataifa. Kwa naamini pia kwamba ikitokea wakati wowote ule ratiba ya mechi yetu ya kufuzu kombe la dunia, basi kikosi chetu cha under 20 kitakuwa kiko imara zaidi. Kwa hiyo tutashiriki timu mbili ya under 17 na ile timu yetu kubwa. Na timu zote hizi zimekuwa katika mwamvuli mmoja kiufundi. Kwa hiyo kila kitu ambacho wanafanya senior team ndio kile ambacho wanafanya under 17.
Mabondia Tyson Fury amefutilia mbali pambano lake la marudiano na Deontay Wilder kwa madai amechoshwa na ubabaishaji wa kambi ya bondia huyo kutoka Marekani, hivyo hataki tena kucheza naye. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Gwalugano.
Fury, raia wa England, amesema kila akipanga tarehe ya pambano Wilder anabadilisha, hivyo amechoshwa na ameamua kutocheza pambano hilo. Amesema walipanga kucheza pambano hilo Disemba 19, lakini kambi ya Wilder imebadilisha tarehe hiyo na kutaka pambano liwe mwakani, kitendo ambacho kimemuudhi bondia huyo. Amesema tayari alishajiandaa Disemba 19, hivyo kitendo cha mpinzani wake kubadilisha tarehe kimemlazimu na yeye kufuta pambano hilo. Katika kujigamba, Fury amesema Wilder anaogopa kurudiana naye, ndio maana amekuwa akimkimbia, kwani anajua kile kilichompata kwenye pambano lao la mwisho. Kwa sasa Fury amesema anajiandaa na pambano dhidi ya Anthony Joshua.
Pambano kati ya Fury na Joshua linatajwa kuwa pambano kubwa zaidi kuwahi kutokea la uzito wa juu na ghali zaidi kwa kipindi cha nusu karne. Promota wa Anthony Joshua Eddie Hearn amesema pande hizo mbili zimekubaliana kuwa pambano hilo litafanyika mwakani na mabondia wote wataweka mezani mikanda yao yote. Gwalugano Mwakalobo, Azam Sports.
Inaonekana kama wanaogopana. Bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania TPBL imesema katika mzunguko wa tano wa ligi kuu hakuna makosa makubwa ya waamuzi, hali inayoashiria kuwa msimu huu utakuwa ni msimu wao bora wa ligi hiyo. Akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani, mwenyekiti wa TPBL Stephen Mguto amesema makosa yaliyofanywa na waamuzi katika mizunguko iliyopita ni makosa ya kibinadamu na hayana athari kwa timu husika.
Kwa upande wa uchezeshaji, kusema kweli, kama nilivyosema, marefari wetu wamejitahidi, na hasa nikiwaona wale marefari vijana ambavyo wanafanya kazi zao, kusema kweli nashindwa kuamini kwamba tunao marefari wazuri hivi, lakini makosa yanatokea na makosa tunayapima kwa ukubwa wake. Kwa hiyo mimi niwaambie vilabu wawe wametumia nafasi hii ya mapumziko vizuri ili kuzidi kujiimarisha, kwa sababu safari hii timu hazikupata pre-season. Kwa hiyo humu humu jinsi wanavyoenda kimechi na ndivyo wanavyopata pre-season. Kwa hiyo nategemea kutakuwa na ushindani mzuri.
Naam, taarifa hiyo ya bodi ya ligi ndio inahitimisha MSHIKEMSHIKE Viwanjani usiku huu. Ulikuwa nami Captain Mike Mwaleo kwa niaba ya wale wote waliotuletea na kututayarishia MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Nakushukuru sana na wewe ambaye ulikuwa ukitufuatilia hapo. Nikutakie usiku mwema na tukutane tena panapo majaliwa.